Laiti wana Simba, sisi mashabiki tungekosa kupeleka presha kubwa kwa viongozi, tungebaki naye. Mimi naamini saa hizi Simba ingekuwa hatua kubwa sana. Klabu bingwa barani Afrika, pia NBC League. Lakini kuteleza si kuanguka. Tunapongeza viongozi wetu, wameona umuhimu wa Juma Ramadhani Mgunda, amerejea mechi 4, pointi 10, hongera yake.
Ni kama mmerahisisha jambo hivi kwa anayeongoza nafasi ya kwanza.
Mimi nafikiri ni ligi marathon. Na siku zote watu wanaona ajabu mpaka hivi sasa, kwa mujibu wa taratibu za sheria za kanuni ya ligi, bingwa bado hajafanyaje? Hajapatikana. Bado tunakimbizana kwenye ubingwa, tunakimbizana kwenye nafasi za juu, na ndio maana spirit ya wachezaji ilikuwa kubwa mno. Leo Watanzania wameona namna ambavyo vijana wa Kitanzania ukiwatumia vizuri wana uwezo wa kutumika. Hongera sana Ramadhani Mgunda, amefanya kazi kubwa pamoja na Suleiman Matola. Mmeona waandishi, mmeenjoy football, mpira umetembea kutembea waandishi. Tumpongeze sana Juma Ramadhani Mgunda.
Unaamini bado Simba ni anaona nafasi ya kugombania ubingwa?
Nimesema ligi bado haijaisha na ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Hakuna kanuni yote mpaka hivi sasa inatambua bingwa. Bado tuko kwenye marathon, si ndio? Pale bingwa ambapo atakapopatikana basi tutampongeza. Lakini niseme hadithi moja ndogo tu, yawezekana bingwa katika nchi mwaka huu akapatikana kwa staili ya mchongo.
Kwa maana ipi?
Chongo tena.
Kwa maana ipi?
Kuna kadi nyekundu zinatoka Alhamisi, Ijumaa zinafutwa. Nyinyi hamjui? Hamjui waandishi? Kuna kadi nyekundu zinafutwa Jumatatu, kadi Jumatano inafutwa. Hamjui waandishi?
Mwamuzi alikosea bahati mbaya.
Mwamuzi alikosea.
Kama mwamuzi alikosea, mwisho wa siku nani aliyefaidika?
Hata hapa tumemsikia Zaka naye anasema anamlaumu mwamuzi.
Nasema hivi, nani aliyefaidika baada ya ukosefu wa mwalimu na mwamuzi? Na ndio maana tuchukue nafasi hii kwanza tuipongeze bodi ya ligi, lakini pia tuipongeze kamati ya masaa 72, lakini pia tufike mahala tuambie kamati ya waamuzi. Watu wanapambana kuhakikisha soka ya Tanzania inafanyaje? Inachezeka. Leo alichokifanya Ndalajiga, amefanya kitu cha ajabu sana kwenye mpira huu. Nafikiri kila mmoja ameona dhamira Ndalajiga aliyekuja nayo, lakini Mungu sio dhamira ambayo aliyofanyaje, aloipanga. Mimi lazima niseme tu, sina sababu ya kuficha. Ndalajiga hakutendea haki nani? Simba Sports.
Sasa mpira analalamika, anasema Azam leo goli la Idinado, goli la
Kwa lipi? Hata mwanalalamika kwa lipi?
Wanasema goli lilikuwa la kwao.
Idinado.
Goli lilikuwa
La kwao la nani?
La kwao la Idinado.
basi 3-1.
Goli la Duchu pia ni offside.
Basi 1-2 bila.
Rai yako kwa mashabiki wa Simba kwenye michezo inayofuata?
Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba, hii Simba ndio timu yetu. Hatuna sababu ya kuisusa, hatuna sababu ya kufanyaje, ya kuibeza. Tuendelee kujitokeza tuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza nini? Ligi.
Maoni yako kwenye mbio za mfungaji bora?
No comment.
Lakini unaona Faisal ana nafasi kubwa kuwa mfungaji bora.
Mimi akiwa Faisal nitampongeza kwa sababu siku zote mimi nathamini wazawa. Bado wanapambana katika nini? Kimbilia kiatu. Lakini mwisho wa siku dua zangu na sala nazipeleka kwa Faisal. Na jana niliongea na baadhi ya waandishi nikasema namwombea sana Faisal ya mfungaji bora. Lakini katika mechi ya Simba zifanyeje? Na kufunga.
Ndio maana akosa penalti.
Unahisi kutokuwepo kwa Dube kumewarahisishia nyinyi mchezo leo?
Hapana. Mimi naamini Dube ni mchezaji mmoja. Azam ina wachezaji zaidi ya 11 ukimtoa Dube, si ndio? Kitu ambacho sisi kilichotupa ushindi leo, mipango madhubuti ya mwalimu wetu Juma Ramadhani Mgunda.
Dube amekuwa akionekana anawasumbua sana mara kwa mara mnapokutana naye.
Mimi nafikiri hizo ni fikra tu. Lakini naamini kwamba Dube ni mchezaji kama mchezaji wengine. Sisi leo tumekuja kupambana, hatujakuja kupambana na Dube. Tumekuja kupambana na nini? Na Azam Football Club. Pongezi sana, hongera sana kwa wachezaji wa Simba, tumepata point 3.
Zungumzia wachezaji wazawa wadogo kina Edwin Barua, kina Ladack Chasambi, kile ambacho wanakionyesha baada ya kupewa nafasi.
Rasmi Simba Champions League.
Mimi naamini kwamba tuna vijana wazuri Tanzania. Tufike mahala tuwaamini sana. Leo mimi nafikiri kila mmoja ameona namna ambavyo vijana wa Simba performance ambao wanafanyaje? Wanaocheza wachezaji wazawa. Na sio leo tu. Tulikwenda wote kule na Mungu, watu mliona namna ambavyo Barua alivyokuwa anafanya kazi kubwa. Tumekwenda Chamazi amefanya kazi kubwa. Tumekutana na Azam amefanya kazi kubwa. Ni waombe tu walimu. Mimi naamini ifike mahala tuwaamini wachezaji wazawa, naamini wana uwezo nini? Wana uwezo kubwa.
Rasmi Simba kapata nafasi ya kucheza Champions League. Maana leo ilikuwa ni finali, unazungumziaje?
Mimi naamini bado, kwa sababu bado tunapambana kwenye ligi. Waandishi msitangazie kitu mkaona kwamba Simba tumefanyaje? Tumemaliza kazi. Niwaambie tu mashabiki wa Simba bado tuna kazi kubwa. Sisi kama mashabiki kikubwa ni kutimiliza. Sisi fanyaje? Kutimiliza ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuisupport timu yetu.
Tangazo muhimu Kisugu. Kisugu, tangazo muhimu. Hakuna mahojiano bila break. Tangazo.
Hii ndio Simba ya Juma Mgunda.
Ni kama Simba ya Mgunda imezaliwa upya.
Simba ya Mgunda ndio hii. Sasa nasema hivi, wale wenye midomo yao kama mavuvuzela waendelee kupiga midomo yao kama mavuvuzela. Hii ndio Juma Mgunda. Nasema hivi, wanaopiga kelele waendelee kupiga kelele. Hii ndio Simba, na tutaendelea, tutakufa nayo. Tumeanza nayo, Tutamaliza nayo, na wala Simba haibadiliki kuwa chui hata siku moja. Ilipo Simba tupo, hata ingeshika nafasi aliyoko Mtibwa tungekufa nayo.
Inaashiria nini kuelekea michezo mingine ya kumaliza ligi wakati tayari pengine mmechukua alama tatu na nafasi ya pili mnaihitaji?
Sio nafasi ya pili tu, hata ubingwa vile vile tunauhitaji kwa sababu ya Mungu mengi.
Okay. Inawezekana.
Ehe, inawezekana kwa sababu ligi haijaisha. Yaani hii haishi mpaka ishe. Yeah.
Siri ni nini kwenye kile ambacho watu walikuwa wanaamini pengine Simba imepotea na wakaanza kukata tamaa? Leo uwanja tumeona mweupe, tofauti na mechi nyingi sana ambazo Simba mlikuwa mnacheza hapa Lupaso.
Waliokata tamaa ni mashabiki maandazi wasiokuwa na mapenzi na mnyama Simba. Unaowaona wanakuja uwanjani kila siku ndio wenye Simba yao. Yaani sisi ndio afia timu, iwe jua iwe mvua. Yaani sisi Simba ni kama sola tu, jua letu, mvua yetu, Simba yetu. Ndio maana nguvu moja, hatuwezi kuiacha Simba.
Moja.
Unamwachia nani? Na wanakwambia ukitaka kuona shida msuse mkeo, utamuona mume mwenzio. Tunaisusia wapi Simba?
Susia nani Simba?
Hatumwachii mtu, tutapambana nayo mwanzo mwisho, hatutoiacha Simba. Sisi sio wa kununuliwa. Kuna mashabiki kazi yao kununuliwa tu, ni njaa zinawasumbua, njaa zao zinawasumbua. Sisi tutavaa majinsi kama ya Pep Guardiola.
Ni kama Mgunda kawarejeshea amani ambayo wana Simba mlikosa kwa siku za hivi karibuni.
Mimi nina amani na Simba toka huko, sio leo tu. Simba bado tutaendelea kuwa na amani nayo na tutaendelea kushinda, tutaendelea kushinda.
Mtaendelea kushinda. Kituo kinachofuata Kaitaba Bukoba.
Kituo kinachofuata ni kwenda kula miwa. Iwe tunakuja, tunakuja,
Salamu unawapa salamu gani ambao?
watusubiri pale Kaitaba. Tuna shida na pointi 3, hatujui tutawafunga 4, 2, 1. Tuna shida na pointi hizi. Tunakuja Bukoba, wajiandae. Kesho asubuhi ngoma inainuka, tukutane Kaitaba.
Tumaliza na kimoja pengine Mwakitalima. Msimu uliopita hamkuifunga Azam, lakini msimu huu mchezo mmoja sare, miwili mmewafunga.
Naam.
Tafsiri yake ni nini?
Unauliza ule, unauliza ni wakati uliopita, tuko wakati uliopo.
Shemaron Fondo.
Ukuta wa
Wapi pengine Mgunda anafanikiwa wapi?
Yes, Mgunda amefanikiwa kwanza kwenye kuchagua kikosi, namna ambapo aliamua kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-3-1 kwenye eneo la mbele ushambuliaji, akamweka Michael Fred Koban kama mtu wa mwisho eneo la ushambuliaji. Nyuma yake Sadio Kanouté akicheza kama kiungo namba 10, then double pivot viungo wawili katikati alikuwa ni Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kuna eneo la compact boko. Then nyuma akaanza na Israel Patrick Mwenda, eneo la kushoto akacheza na Mohamed Hussein Zimbwe.
Mzee, habari yako?
Safi.
Furaha imerejea Msimbazi.
Kweli kabisa.
Pengine Mwalimu Mgunda anafanikiwa wapi? Mwalimu Mgunda anafanikiwa wapi zaidi?
Mgunda kocha mzuri sana. Kwa sababu kwanza mpira kacheza.
Ndio. Ndio.
Kacheza kwa mafanikio makubwa. Mpaka timu ya taifa kacheza. Ni kocha mzuri sana. Na mzawa na uchungu na klabu yake.
Furaha kwa wanasimba imerejea. Neno lako kwa wanasimba wanaonekana ni wadogo sana viwanjani, hawajitokezi.
Unajua hii mechi ilikuwa finali. Hii mechi ilikuwa finali kwa sababu tunagombea nafasi ya pili kati ya Azam na Simba.
Ndio. Pengine ni kuelekea msimu ujao, neno lako kwa viongozi wa Simba.
Ni usajili tu. Mwalimu angalie maeneo gani mapungufu tuweze kusajili vizuri. Unaona bwana?
Msimu huu mlikwama wapi? Msimu huu mlikwama wapi?
Sasa hayo unajua mambo ya uchaguzi haitumiza sana. Masuala ya uchaguzi haitumiza sana. Kwa na makundi.
Aliwaumiza. Ndio.
Lakini bahati nzuri bodi ilinichagua mimi kwenda kurudisha umoja. Kwa nilienda Zanzibar, nilienda Morogoro, nilienda Mbeya na hivi nataka kutembea nchi nzima, nataka kuleta umoja.
Neno lako kwa wanasimba msimu ujao, unawaahidi nini wanasimba?
Kwanza kama unavyoona hapo, wananiimba sana. Ina maana wananipa heshima kubwa sana mzee wao. Wananikubali sana mzee wao. Unaona? Na mimi nitakuwa nao pamoja. Tuje uwanjani tusisusie timu yetu. Tuje tuishangilie timu yetu. Sawa vizuri eh? Tuishangilie timu yetu.
Basi kila la heri, shukrani.
Asante sana.
Dr.